Hapa shughuli itakuwa nzito.
Licha ya kwamba nyeusi ni third kit kwa upande wao kwa mujibu wa taratibu, lakini wanasema kwamba hiyo ndio jezi yenye bahati zaidi kwao. Unafanyika kucheza mpira kwa mkono Hassan Charles Mwasapili. Mpira utapigwa kuelekezwa lango la Ihefu. Timu mbili. Ngoja tuone. Giza mpira moja ndani kule. Yannick Litombo Bangala anawainua wananchi. Yannick Litombo Bangala anawainua wananchi mapema kabisa katika uwanja wa Highland Estate, akimalizia kazi nzuri ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye sasa anafikisha assist ya tatu. Ilikuwa ni foul ya Maua na Malove, akaenda akaigonga kwa kichwa, na hii ndio foul ambako ilianzia, akamwaga ndani, wakahisi kana kwamba ameotea. Alikwenda yeye pamoja na Fiston Kalala Mayele. Bakari Selemani Fikirini akaambulia vumbi tu, 1-0.
Alikosa utulivu wakati anakwenda kufanya marking, wakimruhusu akiwa na mkuu wa wilaya Mbarali Ruben Mfune kwa offside position. Bao la Yannick Litombo Bangala alikuwa amezidi kabla mpira hujapigwa. Yes,
Hapa ndipo ambapo natamani iwepo VAR.
alikuwa amezidi kabla mpira hujapigwa, alikuwa tayari yuko mbele ya wachezaji wenzie.
Dada navushwa moja kubwa kumtafuta Kibaya, anaambiwa ni foul. Nixon Job, kadi ya njano inatoka, naam, na hii inakuwa ni kadi yake ya 4 katika msimu. Nixon Job ilipenyezwa moja nzuri kweli kweli, alikuwa anaondoka
Alikuwa kwenye safari Jafari Kibaya. Dickson Job akaifanya safari ya Jafari Kibaya.
nyuma ya boli, yupo yeye Tigere, Never Tigere anawainua mashabiki wa Wanambogo Maji Ihefu. Dakika 38 za tosha, anawaambia simama mstari niwaonyeshe namna ya kushangilia. Unapiga guu, unapigia guu, yani kana kwamba mtu ambaye hali yake ni dhaifu hali vile. Wanambogo Maji wenyewe wenye timu wameinuka, shangwe limo, rangi nazo ndo zile zile, nyeupe na nyekundu tena, tafanyaje? Anatikisa kichwa Djigui Diarra, amini kile ambacho kimetokea, goli la kikatili.
Moja kati ya nafasi nzuri sana, what a free kick! Never Tigere ni masters kwenye mipira iliyokufa, alifanikiwa kuvusha kwenye ukuta. What a free kick! What a goal!
Djigui Diarra screen protector aliamini sehemu ambayo amepanga ukuta wake ndio ambao ungesaidia kucheza ule mpira, lakini hesabu zilikuwa ni kubwa sana za Never Tigere. Lianzi playmaker kwa upande wao. Titi! What a save! What a save! Djigui Diarra screen protector anawaweka hai bado wananchi Yanga.
Azam alitengenezewa na Peter Samson Mwalianzi. What a save! Djigui Diarra ilikuwa inakwenda kuzama kambani ile.
Kuna makipa afu kuna Djigui Diarra. Ingizwa kona moja ndani. Oh! Jafari Salum Kibaya. Ni Lenny Kissu. Lenny Kissu. Oh, Lenny Kissu anashindilia kisu kwenye kidonda kigumu kweli kweli. Hii si rahisi sana kuiona mbele ya wananchi, si rahisi. Anawainua kule jukwani juu kabisa Wanambogo Maji. Mashabiki wameinuka, wengine wakiwa wamefungua vinywa waamini nini kimetokea. Huu ni ukatili ambao siku nyingi sana hujaonekana mbele ya wananchi. Maana yake nini? Never Tigere anagonga Lenny Vedastus Kisu, iliingizwa moja ndani hivyo, akashangaa Yanga, akapita katikati kama mshale. Never Tigere anaweka asisti, anapita mithili ya kipanga vile.
Unaweza kusema ni makosa ama udhaifu wa kucheza ile mpira wa kona. Lenny Kissu, mlinzi wa kati wa Ihefu, anakwenda kutanua uongozi.
Anataka kwenda kufanya surprise. Amini hapa kinachotokea.